Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Msimamizi wa utekelezaji wa ilani ambaye leo ndio mgeni rasmi, lakini ni kushukuru sana kamishna wa bima Tanzania, tuko naye hapa ndani ya ukumbi hii. Singida oye! Hakuja yeye, amekuja na timu yake kamili. Kwa hiyo tunayo baraka kubwa sisi wana Singida, lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru sana sana kamati yangu ya maandalizi, kwa kweli inayoongozwa na katibu tawala, kamati imetimia barabara na mambo yanaenda kwelikweli. Lakini nitambue uwepo wa kaka yangu Michael, mwenye mkurugenzi wa fedha TIRA yuko hapa, tunaye Dr. Rupia meneja wa kanda magharibi yuko hapa, lakini tunaye pia kaka yetu Makunda na yeye mkurugenzi wa usimamizi wa soko la bima TIRA yuko hapa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni namna gani kongamano hili limepewa uzito wa kipekee kabisa kuelekea kilele cha siku ya mwanamke, siku ya wanawake duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru wewe kwa kutukubalia ombi letu na leo umefika hapa. Kwa kweli tunakushukuru sana, sisi kwetu ni faraja kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunatambua tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Nchi yetu kama ilivyo mataifa mengine tuliridhia, na sisi ni moja wa watu ambao tunathamini mchango wa wanawake kwenye jamii yetu. Hivyo kila mwaka tumekuwa na sherehe hizi, ni sherehe halali, sherehe zilizoko kisheria kabisa, sherehe ambazo zinatuunganisha sisi wanawake kuona tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Nishukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zake za TAMISEMI na Maendeleo ya Jamii walituletea miongozo thabiti ya namna ya kuratibu na kutekeleza maadhimisho haya, jambo ambalo limetufanya tufanye kazi yetu kwa umakini na bila kukosea na malengo yaweze kutimia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mwongozo tulitakiwa tuanze tarehe 1 na tuhitimishe tarehe 7 kwa ngazi za mikoa, na tarehe 8 wote tunaungana pamoja tunaenda kufanya maadhimisho ya kitaifa kule Arusha. Kutokana na hadidu za rejea zilizoletwa kwenye mwongozo na umuhimu wake kwenye jamii, sisi mkoa wa Singida tulianza tarehe 15 mwezi wa pili na kesho tunafika kilele. Tumefanya makongamano, tumefanya semina, lakini pia Mama Samia Legal Aid Program tumeipeleka kwenye ngazi zote za kata, mitaa na vijiji. Lakini wanawake hawa unaowaona wameshiriki kwenye kazi za mikono, wanawake hawa wameshiriki kwenye matendo ya huruma katika maeneo mbalimbali katika mkoa mzima. Lakini wanawake hawa unaowaona wamefanya sherehe zao ngazi za kata, ngazi za halmashauri mpaka ngazi za wilaya. Na sasa jana ndio tumehitimisha na leo tumeingia mzigoni kama mkoa, na tukuhakikishie tutamaliza salama. Wanawake oye! Wanawake safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jambo kubwa lililosisitizwa katika mwongozo ule, tumefanya shughuli hizi miaka mingi na tumekuwa tukifanya kwa taratibu zetu hizi hizi za makongamano, mikutano, lakini safari hii tuna kipengele kimeongezwa, matendo ya huruma na usiku wa mwanamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepata bahati ya kushiriki katika baadhi ya halmashauri hapa manispaa, na jana nilikuwa Itigi. Kwa kweli wanawake wanahitaji pongezi kubwa kwelikweli. Nilikuwa nategemea watakutana kwa ajili ya vinywaji na chakula, lakini kila nilipofika nilikuta wamepanga masomo ya kuwezeshana ni namna gani watakabiliana na changamoto zinazowazunguka, na naamini halmashauri zingine zote zimefanya, na niliona waheshimiwa wakuu wa wilaya wasaidizi wangu wakialikwa katika maeneo hayo. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kesho tunahitimisha, kwa maana kilele kwa mkoa wa Singida ni kesho na mikoa mingine yote. Tunataka kesho wanawake wa mkoa wa Singida tukishirikiana na kina baba tufunge mitaa.
Kwa hiyo ninataka tukahamasishane kesho tunapomalizia, basi tuwe wengi kweli kweli. Hawa tuliofika leo tuwe mara 10 yake, ili nini? Tumuonyeshe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawake wa Singida tuko na yeye. Kwa hiyo ninayo imani kubwa kesho mambo yatakuwa sio mchezo. Lakini tumepewa maelekezo ya kutambua wanawake katika jamii wanaofanya mambo ambayo yanawagusa wanawake wengi kwa wakati mmoja, na hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakukabidhi tuzo na utazitoa kwa wanawake hao walioibuka vinara. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika kongamano hili utapata shuhuda mbalimbali ya kazi za wanawake na harakati zao ambazo wamezifanya. Kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekeza au inaeleza wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Nikianza na haki katika mkoa wetu wa Singida, kazi ambazo tumefanya ili tuweze kuhakikisha kila mmoja wetu anapata haki, kazi namba 1 ni ya malezi. Wanawake wa mkoa wa Singida wameendelea kuwa vinara wa kulea familia zao, na tuna familia ambazo ni bora na ni tulivu. Changamoto zilizoko chache tunaendelea kukabiliana nazo. Lakini haki ya pili tunayotekeleza kwa vitendo ni haki ya kutoa elimu. Mkoa wetu bado unaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kupitia elimu tumejenga madarasa ya awali 961. Madarasa bora kabisa, yanapendeza kweli kweli. Madarasa haya mbali na kutoa fursa kwa watoto kupata elimu, lakini yameelekezwa wakina mama wapeleke watoto wao miaka 3 mpaka 5 eneo salama, ili mama akashiriki kuzalisha mali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani serikali yetu imemshika mtoto wa kike. Kina mama oye! Lakini programu ya Mama Samia Legal Aid hii nayo imeenda kuibua hisia za wanawake. Imewafikia wanawake wenye matatizo ya kisheria, lakini kwa sababu moja au nyingine hawana uwezo wa kifedha, haki zao zimekuwa zikipotea. Lakini kupitia Mama Samia Legal Aid Program, wanawake hawa sasa wanaenda kupata haki zao. Wanawake oye! Na hii ni programu endelevu. Mheshimiwa Rais ameagiza tuendelee kuwafikia wanawake wote. Kwa hiyo nyinyi mlioko hapa, mtakaporudi makwenu mkawe mabalozi kwamba mwanamke asilie, amenyimwa mirathi, amenyang'anywa mali za mume wake, sijui amefukuzwa kazi bila utaratibu, amenyanyaswa, lazima tutamshughulikia na huduma hii inatolewa bure. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini mkoa wetu mzima tulianzisha kliniki ya kero ambayo inaendelea maeneo yote ya mkoa. Yote haya ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata haki yake ya msingi. Na tumetenga siku za Jumanne na Alhamisi katika ofisi zote za serikali kuwasikiliza wananchi wenye changamoto. Kwa hiyo ujumbe huu tunautekeleza na tutaendelea kuutekeleza. Lakini nikija kwenye swala la pili ambalo wanawake wamepigania tangia historia ya siku hii ilipoanza, ni swala zima la usawa. Sasa hili mimi sihitaji kusema sana. Ukiangalia tu meza kuu unaweza kupata majibu kwamba swala la usawa lipo katika mkoa wetu na maeneo yote ya Tanzania. Mnaponiona mimi nimesimama hapa ni Halima Dendego, ni mtoto gani? Si ni wa kike? Lakini leo ni mkuu wa mkoa. Uongo kweli? Dr. Fatuma si ni mwanamke? Ni katibu tawala wa mkoa. Uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi si ni mwanamke? Tena yeye wa kugombea, wamempigia kura wanawake na wanaume, leo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini dada yangu Lucia Mwiru si ni mwanamke? Lakini kagombea akapata nafasi ya mwenyekiti wa wilaya. Mstahiki meya si ni mwanamke? Kagombea na kapata nafasi ya ustahiki. Dada yangu Lucy anapitishwa na vikao vikubwa kweli kweli, ambapo wengi walioko kwenye vikao hivyo ni wanaume, lakini leo ni katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Lakini tunaye dada yetu Martha Mlata yuko hapa, lakini hata MC wetu wa leo ni mwanamke. Tumezoea ma MC wanaume.
Kwa hiyo mnaweza kuona usawa unakwenda vipi. Tuko sambamba na kaka zetu kama walivyojipanga Mheshimiwa mwenyekiti wa Singida DC, kaka yangu Tom Alson DC wetu wa Ikungi, mwenyeji wetu Gondwe, Mheshimiwa DC Iramba, Mheshimiwa DC Mkalama. Kwa hiyo tunasema wote, mwanamke na mwanaume, tumeungana, tuna haki sawa, tumepewa nafasi, tunazitendea haki nafasi zetu. Usawa oye! Lakini kubwa kabisa kuliko yote, rais wa nchi ni nani jamani? Si ndio? Spika wa bunge ni nani? Kwa hiyo usawa jamani unaenda, lakini pia utategemea juhudi binafsi ya sisi wanawake kuhakikisha tuna vigezo na sifa za kutosha. Kwa hiyo tupambanie sifa, sifa namba moja ikiwa ni elimu, uchamungu, uzalendo na kupenda wenzio popote pale ulipo. Lakini nikija mheshimiwa, la mwisho katika kauli mbiu yetu ni uwezeshaji. Hili tena mimi ndo hata sisemi, kwa sababu serikali ya Dr. Samia imetuwezesha mpaka basi tunapoanzisha program ya kumtua mwanamke ndoo kichwani ni uwezeshaji. Elimu bila malipo ni uwezeshaji. Nishati safi ya kupikia ni uwezeshaji. Barabara nzuri za kupita, mfaidika wa kwanza ni mwanamke, ni uwezeshaji. Umeme vijiji vyote kwa 100% ni uwezeshaji. 10% ya mikopo ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni uwezeshaji. Mifuko ile zaidi ya 62 kwa ajili ya wajasiriamali wa Tanzania wakiwemo wanawake ni uwezeshaji. Kwa kweli kwenye swala la uwezeshaji kwa taifa letu tupige makofi mengi sana kwa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakuomba fikisha salamu za upendo kwa Mheshimiwa Rais, na nenda ukamwambie wanawake wa mkoa wa Singida tumemuelewa sana, na kwa sababu tumemuelewa tunasema Singida na Samia, Singida na Samia, Singida na Samia. Hiyo ndio habari ya mjini. Kupitia kongamano hili tunahamasishana kuhakikisha wote tukitoka hapa, kila mwanamke katika kitongoji, mji, mtaa, kijiji, kata, kuhakikisha mwanamke mwenzako halo ya Singida ni kichinjio, amejiandikisha na ana kadi yake tayari kwa kupiga kura. Kwa hiyo mkikutana kwenye vikoba, zungumzieni kadi za kupiga kura. Mkikutana kwenye mikopo ya 10% zungumzieni wanawake kadi za kupiga kura. Mkikutana kwenye mikutano ya vijiji na mitaa, zungumzieni uandikishaji wa kadi ya kupiga kura. Tumeelewana akina mama? Ili tuje tutimize kweli. Itakuwa ni aibu ulimwenguni toka 1908 tunakimbilia haki zetu ikiwemo usawa. Leo tuna mgombea ameshapitishwa, mgombea mwanamke ambaye kwa bahati nzuri kazi yake tumeiona kwa macho, alafu tunampa kura chache. Lazima zimwagike za Singida na kumwambia wanawake wenzake tunamuamini. Hizo ndio salamu za mkoa wetu wa Singida. Baada ya salamu hizi sasa ninayo heshima kubwa na taadhima kabisa niweze kukunyanyua, nikukaribishe mheshimiwa mgeni wetu, jembe letu, mama wa nguvu asiyeyumba, mama anayeongoza chama ngazi ya mkoa, uje useme nasi. Comrade Martha Mlata, karibu sana.
CCM, CCM.